Sisi ni wadau katika swala zima la ulinzi na usalama kwenye viwanja vya ndege, na hasa tukijua kwamba viwanja vya ndege huu ni mpaka. Sasa kwa sababu wameongeza Terminal 3 ambao ni uwanja kwa ajili ya ndege zinazo za kimataifa, kwa hiyo nilikuja kuona ukubwa wa eneo lenyewe, kuona ofisi tutakazotumia na kuona mahitaji ya kiulinzi yanayotakiwa tuyafanye. Kwa hiyo kimsingi sisi tumeshajiandaa kwamba askari wa kutosha na vifaa vya kutosha vitakuwepo kuhakikisha kwamba abiria wanaokuja nchini kwetu, wanaotoka nchini kwetu wanakuja salama na kuondoka salama. Lakini kubwa zaidi kwa kweli, niwaambie Watanzania wenzangu, ukifika kwenye huu uwanja utasisimka mwili, kwa sababu ni uwanja ambao tumekuwa ambao tunakwenda nje mara nyingi tumeona kwenye nchi kubwa. Umekwenda South Africa, ukienda Dubai, ukienda wapi ndio unakuta uwanja wa namna hii. Sasa ukiwa huku ndani unafikiri labda uko nje ya nchi, lakini ukirudi ukiingia ndio unasema ah, kumbe bado niko Tanzania. Na sisi tunajipanga kama jeshi la polisi kuhakikisha kwamba huu uwanja utafanya kazi vizuri, lakini toe onyo kwa wale ambao kwa kawaida ni wahalifu. Akiona kitu kipya anataka hapo hapo apenyeze kufanya uhalifu wake. Hatutawapa nafasi, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tuna vifaa vya kutosha, tuna wadau ambao tunasaidiana katika kazi zima za ulinzi na usalama. Then mtu akijaribu mhalifu yeyote, madawa ya kulevya, human trafficking, kusafirisha binadamu au makosa mengine yanavuka mipaka, kwa kweli hatutampa nafasi, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria zote, kwa sababu wanaojaribu kufanya haya, huu uhalifu wa namna hii, kusafirisha binadamu isivyokuwa halali, kusafirisha magendo, kuchukua dhahabu zetu, kuchukua mali asili zetu, kwa kweli wengi hawavuki. Wengi wanaojaribu kufanya hivyo wanakamatwa. Kwa hiyo kimsingi tuseme kwamba hali ya uhalifu huu wa kuiba mali asili zetu na kupeleka nje umepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini toe tu angalizo kwa wananchi kwamba huu uwanja ni wa kwetu. Kama utaona kuna jambo ambalo si la kawaida, tupeane taarifa, manake wanasema taarifa, information is power. Wakati mwingine askari anaweza asione au vyombo vya ulinzi na usalama vingine visione mhalifu anataka kufanya jambo lolote, basi tupeane taarifa, kwa sababu pasipokuwa salama hapa, manake nchi yetu haitakuwa salama, kwa maana kwamba hapa mpaka huu ndio wanakuja watu wa kila aina. Kwa hiyo ni lazima sisi tuhakikishe kwamba tunaimarisha ulinzi, na niwahakikishie Watanzania kwamba tutaimarisha ulinzi vizuri sana.
Kiongozi wa Jeshi la Polisi kutembelea kiwanja hiki, jengo hili na kujionea hatua ambazo zimefikiwa na kujiridhisha kwamba maeneo yako salama na maeneo yote ambayo yanahusikana na masuala ya ulinzi na usalama katika jengo lenyewe yamezingatiwa. Kwa hiyo ameridhika na yuko tayari kufanya kazi pamoja na sisi. Polisi tunalo wakati wote na tunashirikiana katika vitendo vyote vya kiuhalifu ambavyo huwa vinatokea katika kiwanja hiki, na wanatoa ushirikiano mzuri na tunafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana katika kudhibiti mambo yote ya kihalifu ambayo yanatokea katika kiwanja hiki cha Julius Nyerere.